Siku Beto ana uenjoy ule tap, afu unamtazama hivi ule utulivu wa ile goli la Azizi.
Bwana we. Ah? Kumbe tayari kashakuwa na mchango wake Mobeto eh?
Mobeto ashaanza kuwa na mchango ule tap, Azizi akatulia pafu, akamgeukia kipa.
Eh.
Ndio pale sasa Azizi anapotoka pap, afu anamtazama Mobeto.
Mm.
Si hamkuona mpira umeenda kwenye tobo?
Wanayanga jana anasema ile inaitwa
Hamkuona mpira Azizi kaupenyeza kwenye tobo?
kwa hiyo ndo kazi kwa Mobeto.
Utulivu huo.
Wanayanga jana anasema ile goli la Azizi linaitwa Mobeto niache, yaani kwamba tayari ameanza kurudi.
Unatulia pap. Acheni husda, acheni husda, msiingilie mahusiano ya watu. Acheni, acheni kwa nini?
Eh?
Acha watu waenjoy maisha bana. Alafu watu wengi wanaopiga piga hizo kelele hizo wenyewe wanamtamani Mobeto. Acheni watu waenjoy bwana. Mtu anaishi pazuri, acheni aishi pazuri. Alikuwa anapitia kipindi kigumu tu hapa ambacho anapitia mchezaji wote. Sasa hizi acha Azizi Ali maisha.
Mm.
Acheni ya enjoy maisha yake. Football haihitaji muda wote kama roboti tu. Fika muda wa kuenjoy, enjoy maisha. Fika muda wa kazi, fanya kazi. Kwa hiyo jana ule utulivu ule, mimi ukiniuliza ni utulivu ambao Azizi huwa anakuwa nao wakati anatoka bafuni afu anamtazama Mobeto. Pap! Unatulia hivi.
Eh? Mwenyekiti.
Na nyinyi mmewaza kama mimi.
Wewe umeweza nini?
Sasa chuma cha tatu. Yule Mzanzibari, nafikiri watu wengi hawajaona Mzanzibari yule Mudathir.
Mm.
Piga pressing moja ya kiume akampokonya mtu mpira mbele ya refa. Ngoma ikaenda kwa Prince Dube. Kama anataka kuingia mwenyewe, kama anashuta, afu mtoto ana hatari sana Dube.
Dube?
Kama anakimbia kushoto, kama anakimbia kulia.
Mm.
Dube kama pana mawenge hivi, afu akaitia kwa Mzize. Sasa Mzize aliopewa ile finishing ile kwa watoto nyinyi hamkuzaliwa bado. Kipindi hicho 2002 World Cup.
Mm.
2002 World Cup hiyo ilikuwa inacheza Japan nafikiri na Korea hiyo. Delima ndo wanamaliza maliza Delima, akafuatilieni magoli ya Delima ndo kama ile goli aliyofunga Mzize la tatu ile.
Mm.
Ya tap, afu ule mpira wajua hakupiga shuti. Yaani ameupiga. Mu ulipiga ile picha eh?
Mm.
Mu yuko wapi sio ana ile picha.
Picha unataka uangalie tena marudio.
Mu ana picha ile goli ambalo ule mpira umepigwa sio shuti, sio dochi, yaani ameupiga pembeni hapa. Afu ule mpira kama unataka kutoka nje hivi, ukabadilisha direction ukaenda wavuni. Ile ni finishing ya viwango vya juu mno ndugu zangu. Haipatikani kirahisi rahisi.
Vitu vya Delima ni.
Sasa kitu vya Delima vile amefanya pale Clement Mzize. Kwa hiyo yale magoli mawili ya Mzize jana ndio yametufanya sisi kama wanayanga leo tuje hapa kwenye biashara yake na tununue kila ambacho kinauzwa hapa.
Mm.
Tunapozungumza na wewe wanayanga wengi, wengine washaanza kufika hapa na waona, na wengi wanakuja hapa, viongozi wanakuja hapa kwa ajili ya kuja kufanya shopping.
Mm.
Nimemwambia jana Clement aongeze mzigo, unaona hadi mbuzi wamekuja sasa. Aongeze mzigo kuhakikisha leo tunamsupport kijana wetu, kwa sababu jana hakupata nafasi ya kupata kile kibegi cha maokoto.
Ndio.
Kwa hiyo leo wanayanga wanakuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa kazi nzuri ambayo ameifanya jana ya yale magoli ya uhakika kabisa.
Mm. Kwa duka litaisha hili leo.
Hii duka leo litaisha lote, nakuhakikishia.
Mm.
Lote litakamilika. Ehe, umeona hii?
Bwana eh.
Umeona hii?
Mm.
Hapa ndo Mzize alikuwa?
Hii ndio nilichokuwa nakwambia. Angalia, angalia ukitaka kujua huyu mtoto.
Mm.
Ndio maana wale Wydad hawatulii.
Wydad hao.
Kila siku bilioni 4, bilioni 5, huyu anauzwa bilioni 20. Clement Mzize
Clement Mzize
Bilioni 20.
anauzwa 20 bilioni. Tulikuwa tunafanya tu C, tunatamka public.
Mm.
Clement Mzize anauzwa bilioni 20.
20. Kwa hiyo anayehitaji huduma yake afike mezani.
Alete bilioni 20. Sasa kama una hela, una kitu cha thamani kinachofanana na bilioni 20 pia njoo unacho.
Mm.
Mm.
Inawezekana mtu una hela ya pamoja, ila unamiliki kitu chenye thamani ya bilioni 20, tuletee pia chochote.
Kama kipi?
Watu wanaweka hata jengo.
Mchezaji ama
Yaani mtu kama una jengo lako, una timu yako ina thamani ya bilioni 20, tuletee hiyo timu, tutaigeuza iwe hata Yanga veterani.
Mm.
Mm.
Timu tena.
Tukupe Clement Mzize, thamani yake ni bilioni 20.
Kuna
Toa Rokia.
hiyo bajeti ya watu bwana Ali bwana.
Bilioni 20. Kama mnazungumza Kiarabu kawaambieni Wydad. Yanga hawataki mchongo wa kumuuza Mzize kwa tarakimu zisizokuwa nyingi. Yaani titi bilioni 1, tamka bilioni 20 na haipungui hata 100. Hela ya kula watalipa wao, ya nauli wanalipa wao. Na Mzize akienda kule haendi mwenyewe Morocco kama na viongozi twende. Kwa hiyo gharama pia na sisi tupande ndege ya umma, watafutie ndege yetu, tutampeleka wenyewe Mzize pale Morocco. Watoe shilingi ngapi?
Milioni 20.
Bilioni 20 ndio thamani ya Clement Mzize. Na wawahi.
Eh.
Wawahi. Akienda kuwakanda Waarabu tutapandisha. Kwa hiyo wawahi, yani anataka Mzize awahi sasa hivi dirisha dogo hili, bilioni 20.
Hiyo timu
Akichelewa
Hata za hapa ndani.
Hapa ndani tumesema kama mtu hana hela atafute kitu cha thamani ya bilioni 20 ambacho yuko nacho atuletee.
Bilioni 20 alete.
Sisi tutampa Clement Mzize. Kwa hiyo kama una nyumba yako unaweka ina thamani ya bilioni 20, njoo. Kama unamiliki timu ina thamani ya bilioni 20 pia njoo. Tutakuuzia Clement Mzize. Thamani yake ni 20 billion sasa hivi.
Mwenyekiti, ulitangaza mapema Gusa achia
Lete kwanza, umeona kwanza? Hapa hajapiga shoot yani. Watu waliocheza mpira watafahamu hii technique ya Mzize hapa. Hii ni top technique, hii top finishing ambayo Mzize kaifanya, huwezi kuiona kirahisi rahisi kwa mastrika wavunja kuni. Top finishing, umeona hii? Mpira ameupalaza, yani kipa unajua anapiga shuti mpira akaupalaza hivi. Pap! Lakini ana power kwa ule mpira, kipa akapishana nao ule mpira kwa huyu bwana anajua sana mpira huyu mtoto. Alafu ujue bwana anamwambia yani uzuri ukimsifia Mzize hamna hata mtu wa kuinua mdomo.
Unaihitaji hiyo sasa.
Tumemlea wenyewe, tumemtoa Iringa wenyewe, tumemlea wenyewe, kala chakula chetu, kalala kwetu, kanywa maji yetu, na sasa hivi kijana wetu. Yaani tunatamba naye. Unajua kuna player ukitamba naye anaweza kibuka mtu kwa sisi wa kwetu. Huyu Yanga tuna asili naye. Kacheza kaunda pale, kacheza pale kakua kuwa, yani tumehangaika naye mpaka amefika hapa. Alafu atokee mtu aseme Yanga haijali soka la vijana. Tumemlea Mzize kutoka Iringa mpaka hapa amefika sasa hivi na tumempa nafasi. Unajua kuwa na mchezaji kijana alafu ukampa nafasi. Kwa mfano Mzize msimu wake wa kwanza Yanga ilimfanya Mzize akacheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Si jambo jepesi hilo. Mchezaji kijana mkampa nafasi ya kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake tuna viongozi ambao wanaweza kusupport vitu. Nitumie fursa hii kuambia wachezaji vijana, kama una ndoto za kufika mbali kimpira, njoo Yanga. Mtazame Mzize kama role model. Achilia mambo yote, tazama maisha yako. Njoo Yanga ukuze kipaji chako, upewe nafasi. Usiende timu nyingine ukakosa hata kioo cha kukitazama. Maana mchezaji kijana, timu nyingine unakwenda hata role model wako hapa ucheze kama nani, unaona mazinga umbwe tu mazinzong mengi.
Wote.
Njoo Yanga vijana, mfikie ndoto zenu. Leo hii Mzize kafika thamani ya bilioni 20 kwa sababu ya investment ambayo Yanga imefanya. Na investment, ndugu zangu waandishi ambao tunazungumza hapa, ni investment ya kuleta technical staff wazuri, kuhakikisha Mzize analipwa vizuri na kuhakikisha pia anapata walimu wazuri wa kumfundisha, ndio mchezaji ana develop. Sasa huwezi kuwa wewe unasajiliwa kwenye timu alafu timu moja unacheza na Mkwala.
Hai bwana wewe.
How will you develop ukiwa unacheza na Kitale? Una develop vipi?
Kitale.
Unakuja Yanga kijana mdogo, unakutana na Pacome Zouzoua, unakutana na Maxi Mpia Nzengeli, unakutana na Stephane Aziz Ki, unakutana na Msonda, unakutana na Dube, unakutana na watu tofauti tofauti wenye uwezo. Kwa hiyo kama kijana ukutana na watu hao, ukatrain nao, lazima ukue. Lakini ukikutana na Kitale, what next?
Kwa hiyo wao hawana pa kujifunza.
Hiyo ni Mario alivyoimba pale.
Alisemaje?
Nani ana namba yako mzungu tumpigie. Kuna mtu ana kipaji, ndo Kitale sasa alikuwa anaimba pale.
Anachekesha.
Shakuchekesha. Wenyewe wanajua sasa hivi, yani Kitale akiwa anaingia wanajiandaa na mbavu zao.
Kwa hiyo kuniambia hata Chasambi naye ruksa.
Jana baada ya mchezo jana, Wakongomani wamelalamika baada ya mchezo kumalizia kwamba walifanyiwa vurugu na hivi na hivi. Labda sijui kama swala hilo liliona na kufuatilia.
Nyie waandishi wa habari mlikuwepo jana uwanjani. Mliona vurugu ndugu zangu? Mliona vurugu yoyote? Sana sana mimi niwapongeze mashabiki wa Mazembe, jana wametuletea ngoma. Wametupigia ngoma vizuri kwetu ikiwa tunawashona. Na wale watu wana roho ngumu kwa sababu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga. Wale Wakongo kweli wale. Wale mimi nilihisi kama wenzetu kila tukiwaweka wanaendelea kupiga ngoma.
Yes.
Wanaweka ngoma Kwa hiyo hakuna fujo yoyote. Sisi tuliwaahidi tutakwenda kuwashona kwenye pitch na tumefanya hivyo. Na wameondoka kwa amani. Mengine hayo ni kupapatika tu kwa mpira. Wachukua tatu wanatatarika tatarika basi, lakini quality ya kwenye pitch ndugu zanguni iko mbali mno, mbali mno. Sisi inshallah kwenye hili kundi hili ambalo tumefufuka hapa hii mzunguko wa pili, sisi hili kundi tunakwenda kutoboa. Tunakwenda robo finali inshallah. Haina uhakika kabisa kwa sababu nimeona wachambuzi wengi wanachambua, oh, huyu Mwarabu akimfunga Al Hilal leo shughuli ya Yanga imeisha. Wote hamjui mpira nyinyi. Hawajui football. Sisi Yanga sisi tuliofika sasa hivi hatutazami matokeo ya mtu mwingine.
Kwa hiyo yote ashinde.
Tazama matokeo yetu. Ashinde Al Hilal, ashinde yule MC Alger, sisi hatujali kwa sababu MC Alger akimfunga Al Hilal pointi ngapi? 7. Akimfunga Mazembe, of course hiyo kama pai 10, si ndio? Anakuja Benjamin na pointi ngapi? 10. Sisi tunakwenda kumshona Al Hilal pointi ngapi? 7. Zinakuwa 7. Mechi ya mwisho na nani?
Msa.
Head to head inakuja kuamua. Katufunga ngapi kule? 2 katufunga kwake, si ndio?
2-2.
Sitamshona hapo. Mkono utasimama hapo.
Hesabu ni pointi 3 lazima.
Yaani sisi ni tatu zetu, hatuwazi. Yaani mechi ya leo mimi hata siwezi kuiangalia.
Eh?
Mungu sana angalia, yani mimi nawaza ya kwangu.
Afunge.
Mimi nikiwashona hawa wawili wote mimi nakwenda. Yaani hawa watajua wafungane, watoke sare, watajua wenyewe. Sisi Yanga tutaangalia ya kwetu. Tunamshona ule Al Hilal Omdurman, tutamshona vilivyo yule Mwarabu akija kwa Mkapa. Yaani hata achukue pointi 10, anatoka nazo hizo. Kama ambavyo kuna watu wanatoka msimu na pointi 9. Mashindano ya CAF kuna watu watatema bungu na pointi 9. Kazi kamata pap na aendi mjini.
Wapo wanaosema hesabu za Yanga ni
Huu msimu una raha. Ndio maana wanasema Waswahili anayecheka mwisho ndio anayecheka sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, msimu huu mashindano ya CAF kuna mtu anafikisha pointi 9 na hataenda mjini. Tunzeni kumbukumbu hizi. Pointi 9 na mtu hataenda mjini.
Mwenyekiti, tumalizie na hili. Tumeona jana GUSA ACHIA,BOLI twende kwao Kibwana Shomari dakika
Wateja wameanza kufika. Sasa pisheni wateja wafanye shopping. Tutaongelea nje.
Kibwana Shomari bwana.
Kibwana Shomari bwana anafanya kazi nzuri na ameonyesha kwamba yuko tayari na alikuwa anaisubiri hii nafasi. Ni bahati mbaya tu, Miguel Gamondi kabadilisha namba ya simu. Lakini jana nilikuwa namtafuta Iwani, nimwambie bwana, nilikuwa namtafuta Iwani jana.
Ulimpigia?
Nimpigie jana Miguel Gamondi nimwambie bwana, tunashukuru kwa mchango wako kwenye timu. Tunatafuta robo finali ya pili na vijana wanacheza sasa. Wana enjoy game, wanafunguka.
Alikuwa anaficha kipaji.
Kabadilisha namba. Namshukuru Mungu, lakini Kibwana bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao sisi Yanga hatumpongezi kwanza na uwezo. Tunajua ana uwezo, lakini tunampongeza kwa strong mentality ambayo alikuwa nayo kuhakikisha anapitia kipindi kigumu lakini bado yuko imara. Bado tukiona wateja wafanye shopping, tunaeni kwa nje hapa. Bana wateja wakuja kufanya shopping sasa. Muda wa shopping.
Jamani, hii maiki ya nani?
Bwana muda wa shopping.